Naitwa Engineer Reginald Masawe, ni manager wa TANROADS mkoa wa Arusha. Mkoa wetu wa Arusha una jumla ya wilaya 6 na wilaya zote sita ziko katika hifadhi za mbuga za wanyama. Katika mkoa wa Arusha tuna mtandao wa barabara ambao una takriban kilomita 1490. Kati ya kilomita hizo 1490 tuna kilomita 478 ambazo ni za lami na kilomita 1010 ni za changarawe, lakini zinapitika vizuri katika majira yote. Katika awamu ya sita tumekuwa na miradi mingi mikubwa ya barabara, lakini pia tumekuwa na miradi ya madaraja na baadhi ya viwanja vya ndege. Nianze tu kwa mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa serikali ya awamu ya sita. Kwanza tuna barabara kubwa ya kutoka Mto wa Mbu kwenda mpaka Loliondo. Barabara hii inaanzia eneo la Monduli ambalo liko katika wilaya ya Monduli, panaitwa Mto wa Mbu, na eneo hili linafahamika sana kwa Kigongoni. Baadaye tunakwenda kijiji cha Selela, tunakwenda Engaruka, tunakwenda Ngaresero, tunakwenda Sale na tunakwenda mpaka Loliondo mjini. Wilaya ya Loliondo ilianzishwa mwaka 1979 na haikuwahi kuwa na lami kwa kipindi cha miaka mingi. Tumeanza ujenzi wa lami kwa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeanza kwa ujenzi wa kilomita 49. Kilomita hizi 49 zimetekelezwa kuanzia kijiji cha Sale mpaka Waso mjini, na ujenzi ulikamilika Disemba 2022 na barabara ilishafunguliwa na sasa hivi barabara inapitika vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais katika ziara yake ya mkoa wa Arusha Disemba 2022 alitoa maelekezo ya kuanza ujenzi wa sehemu ya barabara ya kutoka Mto wa Mbu mpaka kijiji cha Selela. TANROADS imefanya utekelezaji mkubwa. Kwanza tuliweza kupitia mapitio ya usanifu ambao ulifanyika mwaka 2012. Tenda ile imeshatangazwa na hapa tunapoongea zabuni ile itafunguliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2024. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipokuwa anakagua barabara hii mwaka 2022 alitupa tena kipande cha kilomita 10 kutoka mji wa Waso kwenda Loliondo mjini. Tumeshatangaza zabuni na sasa hivi tunavyoongea hivi mchakato wa kumpata mkandarasi umekamilika na tuko katika hatua za mwisho za kupitia taarifa ya tathmini. Kwa tunategemea katika siku zijazo mradi ule utasainiwa na ujenzi wa kilomita 10 utaanza. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais. Alikuja kufungua barabara ya Waso Sale na akatoa ahadi ya ujenzi ya kilomita 24 kutoka eneo korofi linaitwa Engaruka kwenda eneo la Engaresero. Tunaishukuru pia serikali imeweza kupitisha kibali hichi na zabuni iko katika hatua za mwisho za kutangazwa ili pia tuweze kufanya ujenzi wa eneo korofi sana ambalo linapita katika milima ya Oldonyo Lengai. Kwa nipate kusema mafanikio gani tumeyapata kwa barabara hii nzima kutoka Mto wa Mbu mpaka Loliondo. Kwanza, magari yalikuwa yanatumia zaidi ya siku mbili na wakati mwingine walikuwa wanatumia masaa 12 kutoka Loliondo kuja kipande cha Mto wa Mbu ambapo ni barabara ina urefu wa kilomita 217 tu. Lakini kwa sasa hivi tunavyoongea hapa leo, kutoka hapa kwenda Loliondo tunatumia masaa 6 mpaka masaa 7. Kwa hiyo hii imeweza kupunguza muda mrefu ambao ulikuwa unapotea barabarani kwa kwenda eneo hilo. Lakini pia Januari mwaka huu serikali inakwenda kujenga kiwanda kingine kikubwa sana cha magadi soda katika eneo la Engaruka. Na kwa maelekezo tumepewa serikali ya kuanza ujenzi wa sehemu iliyobaki ya kutoka Selela mpaka Engaruka ambayo ina jumla ya kilomita 27. Tunavyoongea tumeshaweza kuweka kwenye bajeti ya mwaka 24/25 na tunaamini kipande hichi kikijengwa basi barabara ya kwenda Loliondo itakuwa inafikika vizuri na wananchi wa kule wataweza kupata mahitaji yao muhimu yakiwa kuja Arusha na kuweza kurudi ndani ya siku moja. Lakini tuna miradi mingine mikubwa miwili katika mkoa wetu wa Arusha. Tuna mradi wa Arusha Kibaya Kongwa. Sisi Arusha tuna jumla ya kilomita 51. Tunatoka sehemu inaitwa Moshono Kona Tunakwenda sehemu inaitwa Losnyai. Eneo hili kutoka Moshono mpaka Losnyai lina urefu wa kilomita 22 na Losnyai ndio mpaka wa mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Tunatoka pia Losnyai tunarudi katika kambi yetu ya JKT Oljoro na tunakuja kumalizia Mbauda, tunakutana na barabara yetu kuu ya lami ya Arusha Bypass. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, kwa sababu tunakwenda kufungua mkoa wa Arusha kitalii, lakini pia kiuchumi. Tunakwenda kuunganisha sasa mkoa wa Arusha na mkoa wa Dodoma, lakini pia tunakwenda kuunganisha mkoa wa Arusha kupitia Karatu kwenda Mbulu mpaka Maswa. Barabara hii nayo imeshasainiwa mkandarasi na yuko katika hatua za mwisho za kuweza kufika site ili tuweze kuanza kazi. Kwa kuunganisha barabara ya Karatu, Mbulu, Lalago mpaka Maswa, tunategemea tutakwenda kukuza utalii kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni umbali mrefu kwa watu wanaotoka kanda ya ziwa kuweza kufika katika mbuga zetu za Ngorongoro. Sasa kutoka Karatu tu mpaka Bariadi ni kilomita 300 takriban na 39. Kwa tunategemea wananchi wanaweza kuja asubuhi wakaangalia wanyama, lakini wakarudi jioni kwenye maeneo yao ya pembezoni mwa kanda ya ziwa. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona anafanya kwa vitendo. Lakini pia utalii wa Royal Tour. Tunafahamu Royal Tour ilizinduliwa Arusha na imeongeza utalii kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha alitoa maelekezo kwa Waziri wa Ujenzi tuangalie jinsi ya kuboresha kiwanja cha ndege cha Arusha Airport. Kwa sababu eneo la uwanja lilikuwa dogo, tulipewa maelekezo ya kuhamisha barabara yetu sasa ya kutoka Kisongo, maana airport kuja mjini kwa mita 150 ili tuweze kupisha upanuzi wa uwanja ule. Tunashukuru tulishapata kibali cha kufanya usanifu na usanifu umekamilika kwa 100%. Kwa tunategemea baada ya kuhamisha barabara ile kwa mita 150, wenzetu wa viwanja vya ndege watapanua uwanja ule na utaanza kutumika kwa kutua ndege usiku na utaweza kuboresha eneo la utalii kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunakwenda kujenga uwanja wa ndege Karatu ambao ni uwanja unaitwa Lake Manyara Airport. Hii yote ni juhudi za serikali ya awamu ya sita kukuza utalii na kutumia utalii kama ni sehemu ya uchumi wa nchi. Uwanja wa Lake Manyara uko karibu sana na geti la kuingia katika mbuga yetu ya Ngorongoro. Kwa tunategemea uwanja ule utapoanza kujengwa ukakamilika, basi watalii wanaotoka nchi za nje watakuwa wanaweza kwenda moja kwa moja Lake Manyara na kuingia mbuga zetu, na inaweza ikapunguza hata watalii wanaoshukia uwanja wa ndege wa Nairobi na kuja na magari mpaka Arusha na kwenda Ngorongoro, kwa sababu tutakuwa na uwanja mzuri, uwanja wa lami unajengwa barabara zake kwa njia za lami, na utakuwa unaweza kutua ndege hata nyakati za usiku. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa na mradi mwingine mkubwa hapa mjini, mradi wa kilomita 18. Mradi huu unaanzia Mianzini, unakwenda kijiji kinaitwa Olemringaringa, tunakwenda Sambasha, tunatoka Sambasha tunarudi kuja Kimnyaki, tunatokea Ngaramtoni. Barabara hii inakwenda pia katika hospitali kubwa ya hapa Arusha inaitwa Selian Hospital. Kwa hiyo itasaidia wananchi kupunguza muda wa kusafiri. Hapo awali ilikuwa na hali mbaya sana, kwa sababu ilikuwa inapita pembezoni mwa milima, na sasa tunakwenda kuijenga na utekelezaji ulianza toka Januari 2022. Sasa hivi tumefikia 42% ya utekelezaji. Mradi huu unatekelezwa kwa shilingi bilioni 22 na zote ni hela za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinalipwa kupitia kodi zetu. Kwa tunaamini miradi hii mikubwa ambayo inakwenda inatekelezwa hapa Arusha ikikamilika itakuwa imefanya Arusha imepanuka, imefungua vyanzo vingi vya biashara, lakini pia imekuza eneo la utalii kwa kiasi kikubwa sana. Sambamba na hilo, tuna miradi ya usanifu ambayo iko katika hatua za usanifu. Tuna barabara yetu muhimu sana inatoka Tengeru inakwenda katika machimbo ya migodi ya Mererani. Barabara ile ina jumla ya kilomita 28. Yalikuwa ni maelekezo ya serikali wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa kule Mererani alielekeza kujengwe soko kubwa la kisasa, lakini akaelekeza pia TANROADS tujenge barabara nzuri ya kutoka Arusha mpaka Mererani. Agizo hilo limetekelezwa na tunavyoongea sasa hivi mhandisi mshauri yuko site, Na usanifu umefika 50%. Kwa tunategemea tukimaliza mradi huu utafungua wigo mkubwa wa madini yetu ya Tanzanite, kwa sababu kutakuwa na njia inapitika mpaka kule, na pia itakwenda kuujenga mji wa Mererani uweze kuwa mji mzuri na mji wa kiuchumi, kwa sababu madini ya Tanzanite yanatoka Tanzania, lakini yanatoka Mererani tu. Sambamba na hilo pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita. Tuko Longido hapa, tuna barabara nzuri sana inaanzia hapo Longido inakwenda Sia. Barabara inakwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Ina takriban kilomita 53 tu kutoka Longido mpaka unapokuta barabara kubwa ya Bomang'ombe Kamwanga. Barabara hii tumepewa maelekezo ya kuanza usanifu na utekelezaji umeshaanza, nayo tuko katika hatua ya 50%. Tunategemea ndani ya mwezi wa 5 tutakamilisha usanifu ili tuende na utaratibu wa pili wa kuijenga kwa kiwango cha lami. Watalii wengi wanaoingia nchi yetu hii wanapitia pia mpaka wa Namanga. Wanalazimika kwenda mpaka Arusha kilomita 104, alafu watoke Arusha kwenda Moshi mpaka kuni maeneo ya milima takriban kilomita zaidi ya 90. Lakini tukijenga barabara hii itakuwa kutoka Namanga sasa kwenda mpaka kwenye mlima Kilimanjaro ni kilomita si zaidi ya 53, na tutakuwa tumepunguza sana muda mrefu wa kupita Arusha mjini na kwenda katika milima yetu. Kwa tunaona hii ni fursa nyingine nzuri kwa Mheshimiwa Rais wetu ya kufungua utalii katika ukanda huu wa Longido. Lakini juzi alikuja Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati anafungua hospitali katika kijiji cha Kitumbeini, alitoa pia maelekezo TANROADS tujenge barabara ya kutoka Longido kwenda Oldonyolengai ambayo inakwenda kuungana sasa na barabara ya Mtwambu kwenda Loliondo kwa kiwango cha lami. Maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais yameshatekelezwa. Zabuni kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri wa kufanya usanifu imeshatangazwa, na zabuni hii itafunguliwa tarehe 15 Machi, na tukishampata consultants, manake mhandisi mshauri, tutaanza usanifu wa barabara hii na inategemewa kukamilika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Baada hapo sasa tutapeleka barabara hii kwa maombi maalum ya kupata fedha za kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Nipende pia kuzungumzia mradi wa mizani. Hapa tupo ni wilaya ya Longido na tumeweza kujenga mzani mmoja mzuri sana wa kisasa. Kabla tujajenga mzani huu kulikuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wasafirishaji. Ukizingatia tuko mpakani kwenda Kenya, magari mengi yalikuwa yanakuja yanakaa hapa zaidi ya masaa 3, kwa sababu tulikuwa na mzani unaopima kwanza barabara moja, lakini ulikuwa unapima axle moja moja. Tumeweza kuboresha, tumejenga mzani wa kisasa ambao unapima magari yakiwa kwenye mwendo. Na tuishukuru pia serikali ya awamu ya sita imetupatia shilingi bilioni 14 na tumeweza kumlipa contractor na mradi umekamilika ndani ya muda, na hapa tuna mradi unakwenda vizuri, hakuna malalamiko tena, hakuna msongamano, na hii imetuletea pia kujenga mahusiano mazuri na wenzetu wa Kenya. Sababu magari mengi yanapita hapa, mengine ni ya kutoka nchi za Kenya, Sudani, Rwanda na Burundi, ambayo anapeleka mizigo Nairobi na mengine anachukua mizigo Nairobi kupeleka mikoa mingine ndani ya Tanzania.
Naitwa Mhandisi Chilumba Mohamed, ni msimamizi wa kituo cha mizani mkoa wa Arusha. Faida ya mzani huu na madhumuni ya kujenga mzani huu ni kwamba tunapunguza uharibifu wa barabara ambayo pengine watu wangekuwa wanakaa kwenye mizani moja kusubiri kupima.
Kwa jina naitwa Christopher Floni Komba, ni dereva ambaye naendesha gari ya mizigo, nasafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam naelekea Nairobi. Huu mzani tunashukuru unatusaidia kwa mambo mengi sana, kwa sababu kwamba huwa tunatambua mzigo unaobeba uzito wake na inatuondolea vikwazo huko unakokwenda. Maana Kenya nako kuwa kuna mizani, kama unakuwa unaenda Kenya hujatambua mzigo uliobeba una uzito gani, inaleta kwa changamoto sana. Sasa huu mzani unatusaidia kwamba tunatambua navovuka kwenda Nairobi, najua nina mzigo ambao nimebeba una uzito kiasi fulani. Kwa kweli inatusaidia sana, inatuondolea changamoto za huko nje tunakoenda.
Wasafirishaji kwa sasa hawapotezi muda kwenye mizani yetu, wanapima kwenye wimu ambayo inapima ikiwa anatembea yanaenda. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuwarahisishia wasafirishaji wetu kutopoteza muda kwenye mizani. Tuna mizani miwili kwenye kituo chetu, kwa maana ya hapa tulipo ni West na pembeni kule kuna mzani wa East.
Lakini magari yanayopita hapa kwa siku ni kuanzia 500 mpaka 600.
Novemba mwaka 2023 tulipata mvua kubwa sana katika mkoa wetu Arusha, na katika barabara zilizoathirika ni pamoja na barabara ya Arusha Namanga. Kama tunavyoona barabara hii iko kwenye milima, maji yanakuja mengi na maji yametokana sana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati tunasanifu barabara hii hakukuwa na maji mengi, lakini sasa hivi sisi tumeona maji yameongezeka sana na maji mengine yanatoka kwenye mikondo ambayo haikuwepo awali. Lakini eneo hili lilitaka kukatika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, alimtuma mtendaji mkuu TANROADS, alifika hapa mwezi Novemba, tulikagua naye, naye alituweza kutupatia fedha za 1.3 bilioni 1.3 kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye maeneo yote yaliyoathirika na mvua katika mkoa wa Arusha. Lakini pia tushukuru serikali kwa sababu fedha hizi hazikuwa kwenye budget, zililetwa kutokana na kupata fedha maalum kutoka kwenye serikali yetu. Kwa tumshukuru pia Mheshimiwa Rais, viongozi wote, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais kwa kuweza kuangalia umuhimu wa mkoa wetu, haswa ukizingatia ni mkoa wa kiutalii. Tukipata madhara kama barabara hizi kukatika, tunaweza zikaathiri sana eneo la utalii, lakini hata eneo la kiuchumi.
Kwa majina mimi naitwa Olelekshon kutoka Longidong. Tuko hapa darajani ya Tanganyet. Tunamshukuru Mama Samia kwa sababu ametutengenezea mabarabara vizuri, ila kwenye hii mvua ya El Nino inaharibu, lakini kwa kweli amejitahidi, ametengeneza, imekuwa nzuri kutoka hapo mpaka Namanga barabara iko sawa.
Tuna maeneo kama 6 ambayo yaliathirika na mvua, lakini barabara zote kwa sasa zinapitika vizuri na hakuna sehemu yoyote barabara ilifungika hata saa moja. Kwa timu yetu ya upande wa wataalamu iko site, inaendelea kusimamia na kukagua madaraja yote kila siku kuweza kuangalia kama kuna madhara yote yametokea, kwa sababu bado tunaambiwa mvua hizi zitaendelea mpaka mwezi wa 5. Mambo makubwa tumeweza kufanya pia katika awamu hii ya 6 ni uwekaji wa taa za sola katika barabara zetu. Hapo awali tulikuwa tunaweka taa za umeme, lakini zimeonekana zina gharama kubwa katika matumizi, na baada ya kupata teknolojia ya sola sasa tumeweza kuweka taa za sola. Katika mkoa wa Arusha kwa miaka mitatu tu ya awamu ya 6 tumeweza kuweka mji wa Namanga takribani taa za kwenye barabara yenye urefu wa kilomita 7 zenye thamani ya zaidi ya milioni 980. Lakini pia tumeweka taa katika wilaya ya Monduli katika mji wa Mtwambu. Mji wa Mtwambu ni mji maarufu kwa utalii. Kwa hiyo tuliona tuweke taa zile ili wazungu na watu wanaokuja kwa ajili ya kutembelea mbuga zetu waweze bado kufanya biashara ndogo ndogo wakati usiku wanapokuwa wametoka katika mbuga. Lakini tumeweka pia Karatu takriban kilomita 3. Mji wa Karatu ukienda saizi wote unawaka taa. Tumeweza pia kuweka taa kutoka Arusha mjini kwenda uwanja wa ndege Kisongo takriban kilomita 4.5. Na tunaendelea kuweka taa sasa hizi katika barabara yetu ya Arusha bypass yenye kilomita 42. Lakini pia tunaweka taa kwenye miji, maeneo ya miji yote ili kuendelea kuijenga ile miji, watu waweze kufanya biashara zao vizuri, lakini pia kuwa na usalama mzuri.
Kwa ujenzi wa hizo taa za barabarani zimebadilisha sura ya miji yetu, zimependezesha miji, lakini pia zimekuwa kivutio kwa watu wengi kupita, kuona, kutembea, lakini pia hata watu wenyewe wanaofanya mazoezi muda wao sasa umeongezeka. Badala ya kufanya mazoezi mwisho saa 12 sasa wanafanya tu mazoezi mpaka saa 3 usiku mpaka saa 4, kwa sababu maeneo haya sasa yanawawezesha kufanya vitu vya namna ile. Kwa hiyo sisi tunaamini na tunaendelea sana kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa hii inayoifanya.
Lakini pia tumepata mafanikio makubwa kwa ajira. Katika ajira tumepata zaidi ya ajira 1500 ambazo ni Watanzania na wengi ni wakazi wa mkoa huu wa Arusha. Moja ya sera tunayoitumia katika miradi yetu ya barabara ni kontrakta kuajiri watu wa maeneo husika. Na hii imetusaidia vitu vingi. Kwanza imepunguza wizi hata kwenye maeneo ya wakandarasi, lakini pia hata vifaa vinavyowekwa katika barabara zetu, wananchi kwa sababu wanakuwa walihusika kuanzia wakati wa ujenzi, basi wanakuwa ni sehemu ya vile vifaa, na inasaidia pia katika ulinzi, lakini pia kutoa elimu kwa watu wengine wabaya ambao wana tabia za kuharibu miundombinu ya barabara. Tuna sera sasa hivi ya Wizara ya Ujenzi ya kuhakikisha sehemu kubwa ya kazi tunawapa wakandarasi wazawa. Na sisi katika mkoa wetu kwa mwaka huu wa fedha 23/24 Tuna bajeti ya jumla ya bilioni 14.54 na tumeweza kuajiri makandarasi 38 wazawa. Kwa hiyo wakandarasi wetu wanaofanya miradi ya matengenezo ya barabara wote ni wazawa. Na sasa hivi tunakwenda kuboresha polisi za miradi yetu mikubwa. Kazi ambazo tunaona zinaweza kufanywa na wazawa, basi tutazianza kuzitengeneza kuanzia wakati tunatengeneza mikataba, ili wazawa waweze kupata kazi, lakini watumike pia kujenga uchumi wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Mariana Mike, natokea kampuni ya Steco Corporation ambayo ndio mkandarasi wa hii barabara ya Mianzini Ngaramtoni. Barabara yetu ina urefu wa kilomita 18. Hadi sasa tuna progress ya 38% ya mradi. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa tenda ya huu mradi, kwani Watanzania wanapata ajira. Hadi sasa tuna wazao 80 hadi 100 ambao wameajiriwa kwenye hii project, na wanawake tuko 18% hadi 20%. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa hii, manake hata sisi pia tunapata nafasi ya kujifunza.
Mimi kwa majina naitwa Michael Philip Masawe, ni mwendesha bajaji katika nani ya Arusha, mkoa wa Arusha. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa ujenzi wa barabara tangu ilivyoanza mpaka hivi sasa ilipofikia kwa awamu hii ya juu sana. Serikali yetu tunaipongeza sana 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 kwa sababu barabara hii ilikuwa mbovu mbovu mbovu, ilikuwa kipindi cha mvua na makorongo. Lakini kwa sasa hivi tunaona inavyojengwa itatusaidia na itatupa manufaa makubwa. Tunashukuru serikali pia kwa ujenzi huu kwa sababu vyombo vyetu vya bajaji ilikuwa kila ukienda ruti ya kwanza ya pili ukirudi unaenda gereji, ukienda ruti ya kwanza ya pili ukirudi unaenda gereji. Lakini kwa barabara itakapokamilika nafikiri hata vyombo vyetu vitakuwa bora na vitakaa kwa muda mrefu, kwa hiyo itatusaidia sana.
Sisi TANROADS tumejipanga, lazima tutunze miradi hii. Kwanza tuna maabara ya kisasa, tunahakikisha wakati contractors wanafanya kazi za ujenzi, basi wanaenda wanafuata taratibu za kimkataba. Lazima tupime matirio yote ya udongo, tupime saruji, tupime vifaa vyote vya malighafi vinavyoletwa katika barabara ili tuhakikishe barabara zinakwenda kudumu kama zilivyosanifiwa. Baada ya kusema haya, nichukue fursa hii sasa kwanza kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Maendeleo yote unayoona leo katika mkoa wa Arusha yameletwa na serikali ya awamu ya sita. Na pia nimshukuru sana Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Arusha tumefaidika mara mbili. Alipokuja kuweka jiwe la msingi kule Sale, alitupa barabara ya kilomita 24 ya kutoka Ngaresero mpaka Engaruka. Juzi alikuwa na sisi tena Arusha akifungua kituo cha afya Kitumbeini, akatupa tena barabara ya kilomita 98 ya kuisanifu na kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini pia tunamshukuru Waziri Mkuu. Amekuwa akija Arusha sana na amekuwa anatupa maelekezo mengi na pia anatusaidia wale tunapokwama kuweza kusukuma na vitu vikaenda vizuri na tukatekeleza miradi kama tulivyoipanga. Lakini pia niishukuru wizara. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameshafika Arusha zaidi ya mara tatu na tumetembea naye kwenye barabara nyingi ambazo zina changamoto na amekuwa msaada mkubwa sana katika mkoa, pamoja na Katibu Mkuu Balozi Aisha Amuru na mtendaji mkuu TANROADS na watumishi wa TANROADS yote ambao bila wao tusingeweza kuwa na mafanikio makubwa kama tulivyoyaona katika awamu ya sita.